Kabla ya kuingia katika uchaguzi, nafasi ya kanisa ni lazima tumuombe Mungu, kwa sababu viongozi tunaokwenda kuwachagua ndio watakaoamua ule nini, uvae nini, upite njia gani. Kama ni ya vumbi iendelee kuwa ya vumbi maisha yote, ama wakuwekee lami. Kwa hiyo lazima kama kanisa tusimame, tukaanza kuwa na utashi, si kukimbia siasa. Watu wengi wanasema siasa haituhusu. Sawa, haikuhusu, lakini una mlima pale Iwambi, kila siku unakula watu. Usipopiga kelele wataendelea kuteketea pale. Kuna muda mwananchi lazima utamke ili viongozi wasikie. Kuna muda mwananchi tena uliyemtambua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, lazima upaze sauti yako Mungu akusikie, ili watawala wanaokwenda kuchukua hatamu katika taifa letu wasikie sauti za wateule wa Mungu. Ukisema hayanihusu, utabaki kama ulivyo, maisha yako yataendelea kuwa chini, kwa sababu wanaokwenda kushika hatamu katika taifa letu ni watu wanaoamua maisha yako. Ambacho hawawezi kuamua labda ufe lini, ndicho hawawezi, lakini wana uwezo wa kuamua ule nini, unywe nini, uvae nini. Kwa hiyo kabla ya haya mambo kutokea, lazima siku hii ya leo tukamwambie Mungu atufanyie nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyakati hizi tunazoziendea, kwa macho yangu mimi nikaona kuna makundi ya aina tatu. Haya makundi ya aina tatu, kuna kundi moja halieleweki liko wapi, yaani wao ni bendera fuata upepo. Halafu kundi la pili halina amani. Mwenyekiti mstaafu hapa, mzee wangu Baba Haonga, kuna kifungu ametupa, amesema tusome Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Yaani hicho kikundi cha pili kipo gerezani, hakina amani. Na kundi la tatu aisee, wanafuraha iliyopitiliza. Bwana asifiwe sana. Vijana wanasema naongea kwa kodi, naongea kwa password. Unajua sasa hizi watumishi wa Mungu tukisimama madhabahuni tuwe makini sana kwa kauli zetu. Naweza kukupeleka kubaya. Kwa hiyo nitakuwa naongea kwa password. Kwa hiyo hili kundi la tatu ni wana furaha iliyopitiliza na huwaambii kitu. Hawaambiliki. Yaani wana furaha iliyopitiliza. Sasa nikasema hawa ambao hawana amani wanakaa wapi? Wanalala wapi? Wanakula nini? Yawezekana wengine tuko nao huko ndani, lakini mioyo yao imeinama. Hawana kwa kusema, hawana kwa kukimbilia. Wanaona kama hii nchi sio ya kwao. Nataka nikwambie hii nchi ni ya Mungu. Na hii nchi kila mmoja ana haki nayo.
Tuliombee taifa letu. Tunapoelekea wakati wa kwenda kufanya uchaguzi, amani hii ibaki kama ilivyo. Katika taifa letu kuwe na utulivu. Tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee wagombea ambao sasa hivi wanapiga kampeni, ziwe ni za amani, ziwe na utulivu, ili taifa letu lisije likachafuliwa na mambo ya vita na magomvi. Kuna wengine ambao wanakuwa na maneno ya utani, kwa sababu katika nchi yetu hakujawahi kuwa na vitu, wanasema ili taifa hili liweze kushika adabu, hebu tupigane siku moja. Angalia ndugu zetu ambao wapo katika vita, kila siku wanalala hawajui kwamba watafika jioni.
Niwashukuru uongozi wa ibada, nishukuru uongozi wa jukwaa kutufanya sisi KKKT Bethania kuwa wenyeji kwa siku hii ya leo. Sisi ni familia moja, tusinyanyapane. Tukikutana njiani tusalimiane katika Yesu Kristo. Huwezi ukajua ukimdharau wa kanisa lingine kwenye ofisi unakotafuta kazi utampata nani? Kwa hata tunapoishi huku tujue kwamba wote ni watoto wa taifa moja na wote ni watoto wa Mungu mmoja. Asiwepo wa kumnyanyasa mfupi wala mrefu, wala asiyesoma wala mwembamba, wala mweusi wala mweupe. Wote tumeumbwa kwa jina la Yesu Kristo na tumeokolewa kwa damu yake.